Na furaha. Ndiyo. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Naona kipindi hiki kimepita salama kwa jina la Kristo Baba Mwokozi aliye hai. Amen. Andika: kujitenga na ukoma wa kiroho. Kujitenga na ukoma wa kiroho. Nilisema tutaketishwa, tutakula kwenye meza ya mfalme, meza ya nabii. Haleluya. Lakini Bwana akanishauri ya kwamba ili swala lije baadaye, kwa kuwa nilipata maono, na maono niliyoyapata ni kama ifuatayo. Niliona watu wengi wana mikono iliyokatika, wengine wana viungo vya mwili ambavyo vimeharibika kabisa. Haleluya. Nikamuuliza Bwana, unanionyesha nini? Akasema, mwanangu, hawa watu hawawezi wakala chakula pamoja na mfalme, hawawezi wakala chakula pamoja na nabii. Naomba fungua masikio nisikilize. Nilikuwa napanga leo hii kuwe meza hapa ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, ukuu wa mtu unaanzia mezani. Kila aliyekaa ama aliyeketishwa kwenye meza ya mkuu, naye ni nani? Naye ni mkuu. Yesu mwenyewe tutakaa mezani pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaa harusini pamoja na Yesu Kristo. Tutakaa harusini pamoja na nani? Na Yesu Kristo, tukiwa tunakula meza moja na Yesu. Kwa hiyo akaniambia watu hawa unaotaka kula nao ama kula kwenye meza ya nabii, ina maana meza ya ukuu, kuna ukoma juu yao.